HAS_BILLION, of course, nimepata nafasi ya kuweza kukutana na ALLY_NIPISHE. Nadhani ni jina ambalo ni maarufu since day one, way back like kama miaka 5, 6, 7 mpaka 8 hivi.
Ya kweli.
Wanainoma sana.
Miaka 8.
Miaka 8 kwenye game.
Ambao wale ukimya wa miaka 8.
Kima miaka 8. So miaka 8 kwenye game.
Mimi sio miaka 8 kwenye game. Tangia 2013 ndo nimeanza kutoa nyimbo ya Mapito na Mwasiti, kaja Mai, kaja Swana Pepeta huko Mupezi, Vimbaga, sio na nini, vitu vingi.
Long time ago. Bwana Mwanazbili, cha kwanza kabisa ambacho ningalitamani mfahamu ni kwamba Ally ameachia wimbo mpya ambao unaenda kwa jina la Mwambie Official Music Video. Hajahitaji kuanzia kwenye audio, ametoa kitu straight. Kwanza kabla tujaingia kwenye huu wimbo, najua watu wengi wamekumiss, watu wengi ambao ni mashabiki zako miaka 3 4, wale ambao wamekuja recent miezi 8 9, walikuwa wamekaa wanaona ukimya umekuwa ni mkubwa. Ally, mwanamuziki wetu, ulikuwa wapi brother?
Hilo swali hilo nalikwepaga, lakini haya okay. Ni maisha tu ya kawaida.
Yeah.
Mimi unajua nilivyoumbwa, nimeumbwa mtafutaji sana.
Yes.
Mimi ni mtafutaji. Mimi shangaa kesho kunikuta na ni mtangazaji vile vile. Nikiona kuna riziki tu mimi natangaza. Kwa hiyo nilikaa kimya kwa sababu kuna mambo yalikuwa nafanya. Kwanza sikuwepo Bongo kidogo kwa muda. And then mambo ya corona ikawa mambo mengi mengi. Natajua mambo mengi sema nilikuwepo nje afu nilikuwa nipo kimya, watu wanajua. Alafu na kipindi fulani muziki kidogo nikasema ngoja kwanza kuna vitu navifuatilia kule, sitaki kuvitaja vitu vyangu vya kimaisha ya kawaida.
Yeah, sure.
Kwa hiyo nilivyorudi, unajua mimi napendwa na watu.
Yeah, nakubali.
Alafu mimi ni mtu wa kutaka sana kufundishwa. Kwa hiyo kuna mtu akaniambia bwana hebu rudi. Lakini nikasema nirudi? Okay, haina shida. Kwa hiyo nikapata kabineti nyingine mpya ambayo iko serious, ikaniambia bwana rudi. Yaani karudi nikasema hebu subiri niache. Na video 4 labda kabla hatujafika huko mbali.
Eh bwana.
Yaani nimeshuti magoma 4. Kwa hiyo mimi najiamini kwanza. Na uhakika mashabiki wangu tu, hata mimi nikikaa kimya mimi nikitoa nyimbo inaiti. Yaani najua mwenyewe.
Nakubali.
Kwa ajili kwanza nawajua mashabiki wangu. Cha pili najua kuishi nao. Cha tatu mimi ni mtu mmoja ALLY_NIPISHE kutafuta skendo yake ajabu ajabu ni vitu ambavyo siviwezi kwenye maisha. Ukiona kuna kitu kimemtokea ALLY_NIPISHE ujue hicho kikifuatilia kiundani ndio chenyewe. Kwa hiyo mashabiki wangu nadhani ni mashabiki wa design fan, watu wa staarabu. Kwa hiyo hata mimi ndio maana kutangaza kwenye kuandika nyimbo niko makini sana. Kwa sababu nimezungukwa na familia, ta familia yenyewe kidini dini sana. Kwa hiyo ndio maana kuaga hivyo. Kwa hiyo nimerudi sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, nimewapa kwanza hii moja. Kwanza kaniachie 4 zote.
Bwana.
Nilikuwa na hasira kwa sababu nilisema subiri kwanza niangalie.
Kimya kingi.
Lakini nikamwambia hebu tuliza kwanza. Kwa sababu hii hapa mwambie nitaliongelea. Twende tasa lingine.
Bwana, ni noma sana. ALLY_NIPISHE nakwambia na mabomu 4 ambapo ameachia moja. Nadhani amebaki matatu hivi.
Matatu. Na bado niko studio.
Bado kwa studio. Nimeona bwana, kwanza ulivyoweza kuja, umekuja kitofauti sana. Naona hapa hata akaunti ambayo umeitumia kwa ajili ya kuupload kazi zako imetuambia kwamba hii ni entertainment, inaonekana kabisa ni management. Sasa hivi una management mpya kabisa.
Management nayo, lakini unajua ALLY_NIPISHE mwenyewe kwanza akajipanga. Alafu watu ambao wananizunguka ALLY_NIPISHE nao pia wana akili sana. Kwa hiyo ni watu ambao sitaki kuizungumzia kwanza sana management kwa sababu sisi ni kama family. Yaani ni familia hivi. Kwa hiyo familia mara nyingi huwezi kusema baba yangu akitoa hela mboga, mimi natoaga kitu ya ugali. Kwa hiyo sema tu anilipishe kwenye kabineti fulani ambayo ni kama family.
Kama family.
Kwa hiyo tuna huwa akiweka mguu, akitoa mguu anabandika huyu mguu. Tucheka na mashabiki wetu tunawapigia magoti watu support.
Naomba kwanza nikupe hongera kwa sababu haujawahi kuchuja. Since day one nakufahamu umekuwa ni mpambanaji ambaye hujawahi kuchuja.
Sijawahi kuchuja. Kwanza kuchuja kivipi? Maana kuchuja kuko aina nyingi.
Unajua kuna baadhi ya wanamuziki wakikaa miaka kuanzia mwaka mmoja, miaka miwili huwa wanapotea kwenye game, na hata wakirudi mapokezi yanakuwa ni madogo, tofauti na ambavyo nimeona kwenye huu wimbo mpya ambao umekuja nao. That's why nakwambia hongera kwanza kwa hilo.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru. Lakini sio kama wasanii wanapotea, hapana. Unajua saa nyingine ni target. Kuna wasanii wana uwezo sawa. Yaani mimi mwenyewe ukinitajaga nikikaa hapa nikifikiria hivi mpaka naumiaga. Unajua ni target, tuna Mungu na sometimes kuna vitu anavisemaga sasa fanya. Unajua mashabiki wanatupenda tu. Yaani wao wanatupenda, ukitoa nyimbo mpya inaenda. Kiweza kutoa nyimbo mpya pia bado mashabiki kawa Kama wafuatilie. Kwa hiyo kikubwa ni wasanii tu kwamba labda ni target au labda saa ingine wanafilishwa na management zao hizo walizokuwa nazo. Ndio maana kutagamika kama management labda naipata mieyusho, mimi nakaa kimya. Sio kama nashindwa kwenda studio kurekodi na kuachia, naweza mwenyewe kuachia. Lakini hali kama hali hawezi peke yake. Lazima awe na watu ambao akiweka huyu akiweka huyu, akiweka huyu, wazo hili limeenda, hili limeenda, ukahangaika, ukahangaika. Na mtu wangu anaitwa Kesi. Kesi ndo mtu ambaye nikiwepo naye hivi yani.
Yeah. Mambo
Yani huyo bwana, huyo anaitwa Fuvu. Yani wanaga time na mtu eh. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo.
maisha yanaendelea. Hadi bwana, sasa hivi game limekuja, nadhani pia umeachia wimbo mpya ambao ndo kwanza una siku mbili, lakini pia mapokezi ya watazamaji yamekuwa ni makubwa kwa kile ambacho nimekiona kwa njia ya video. Yeah, nimejaribu kusoma comment za watu ambazo kwa bahati nzuri nimefanikiwa kuziona kuanzia Mbeki, Tuntu, Prince, lakini pia bila kumsahau mtu wangu anaitwa Doto na mrembo anaitwa Pendo. Wote kwa mfano nikisoma comment ya Pendo ananiambia umeukosha moyo wangu team ALLY NIPISHE, gonga like yako hapa twende sawa. Kiukweli ngoma ni nzito. Mpaka kuna wazungu hapa ananiambia I love the song.
Ya ndio iko hivyo.
Unazipokeaje comment hizi?
Ndio nakwambia. Yaani mimi si bahatishagi. Kwa sababu najua watu wangu wataka nini.
Yeah.
Unajua kuna muda watu tunaimba, tunafanya hivi, kuna muda kabisa unakitoa ndani ya moyo wako. Kwa mimi mara nyingi nyimbo zangu zote ukiziangalia hata hizo za miaka uliosema 2013 mpaka leo ikipigwa mai hapa, sidhani kama mtu anaweza akasimamisha nyimbo yake na mai. Atanifunika kidogo, lakini na mimi nitashangiliwa na watu wangu.
Yeah.
Kwa hiyo mimi ni mtu wa design hiyo. Kwa hiyo comment nimezipokea vizuri sana. Kwanza ni jambo la kuwashukuru wa mashabiki wangu wote ambao wamecomment, sijaona comment mbaya, hata mimi mwenyewe nimeangalia. Kwa hiyo nitajitahidi kukaza hizo ngoma zinazofuata ndio wataona. Yeah.
Noma sana. Na kwa sasa hivi promotion zake zikoje? Nashukuru kwanza umetupa time ya kuweza kupiga naye exclusive interview. Wale mashabiki ambao inakuwa ni ngumu kukufuata unapokaa, by the way hawafahamu kabisa, wanatamani kukuona ukiwa umeenda kwenye media fulani kufanya tour ili waweze kusikia pia baadhi ya vitu ambavyo watangazaji watakuuliza ambavyo umeviandaa kwa ajili yao ambavyo ni ngumu pia kukuuliza haraka. Ipi ni mikakati ya kuifanya huu wimbo mzima uweze kuwa gumzo pia town?
Unajua leo ndio siku ya kwanza unajua, yani leo nimetambulishwa rasmi unajua.
Nakubali.
Kwa hiyo itangia juzi ile ni watu tu kuna unajua mimi nakwambia napendwa na watu eh.
Yeah.
Kama hivi wewe labda ungekuwa kwa saizi ushaibutua, ukiangalia gari bwana naweza kuiachia sawa, kwa sababu si Jumatatu tu.
Yeah, sure.
Lakini rasmi ni leo. Kwa hiyo mipango ni mingi ambayo ipo, siwezi kuitaja sasa hivi kwamba kuna hiki na hiki na hiki, lakini kila kitu kinapozidi kwenda watu wataona. Sina nini kwa sababu imeachiwa leo na mipango bado kuna watu wangu wapo wanaifanyia kazi. Mimi niko hapa, kuna watu huko wako jikoni wanapika.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo siwezi kuizungumzia sana, lakini mipango ni mikubwa mpaka umeachia nyimbo na tumefanya video na tumesafiri. Kwa hiyo mipango kwamba ipo mizuri imepangwa. Yeah.
Kuna nimeona umeshuti video mazingira ambayo yanaonekana ni mazuri, nimeshindwa kutambua ni Tanzania ama ni mbele, na umeniambia ulikuwa mbele. Hii video umeshutia wapi by the way?
Ningekwambia Marekani utakataa.
Sikatai kirahisi kwa sababu nimejaribu kuangalia mazingira. Kiukweli nadhani Mwanazbili pia anaiona ikiwa inapita kwenye screen yake hapo. Moja kati ya video nzuri, mapikipiki ya kutosha na mrembo ambaye alimchanganya moyo ALLY NIPISHE.
Yaani hiyo ni Tanzania yetu tu.
Bongo.
Tanzania yetu tu kwa Magu.
Bwana.
Yaani hamna sehemu nyingine. Unajua watu tunapenda sana Mswahili hapendi kufanya kitu mpaka apigwe fimbo. Kitu cha kwanza cha Mswahili. Alafu Mswahili hawezi kukubali shati lake. Yaani shati lake mwaweza kulinunua afu baadaye alivaa akaliangalia kwa akasema hili baya. Lakini mtu mwingine akisema da mwanangu nunua ile shati, hata kama chizi akimwambia hivi akilivaa hivi ataona labda zuri. Lakini nchi yetu ina mandhari makubwa. Nimeenda nimetembea mimi A Town, nimeenda sehemu nimepelekwa ambazo kuna sehemu nimeambiwa kuna video ilifanywa nikasema kumbe niliambiwa Uingereza. Kumbe ni huku na nimepaona kwa macho yangu. Kwa hiyo ni Tanzania yetu tumefanya Arusha. Na nashukuru watu wa Arusha wengi pia, kina dada zangu wengi ambao walitupokea kule, kuna kina Sara, kuna kina Egi na Mutagalina,
Wacha watu wanapona tayari.
kina wengi, na kuna video wangu ule mtoto mzuri yule da, yani yule pia mwenyewe hivyo hivyo tumeishi naye vizuri. Kwa hiyo ni Arusha tu wala sio Ulaya. Yani tukubali kwetu kwanza.
Ni town kwetu kwanza.
Yani pale naokea video yangu mimi ile video hata kama Davido akipaona pale lazima atasema wapi. Yeah. Kwa hiyo ni director tu, location nzuri, basi tusikimbie mbali kwenda huko. Sasa sana huko kufikaga Ulaya ukifika unajua huwezi kupewa location kama tunavyopewa kwetu. Tizama video nyingi za watu kwenda kushuti Ulaya, wanashuti mabarabarani. Unajua kwa nini? Kuna vitu vingi huwezi kuvipata. Lakini Tanzania yetu angalia.
Wewe unaniulizaga sio Ulaya, ile ni Arusha mzee.
A-Town.
Yaani watu tufanyeni vya kwetu, tufanyeni vya kwetu. Hata video zangu hizi ambazo nataka kuzifanya, nataka moja kuifanya nje. Lakini kuna mwanangu mmoja akaniambia shoot Tanzania. Utaona kama hapo utaniuliza hivi hivi ni wapi. Yeah.
Nakubali. Kwa sasa hivi kushuti video kama hii, especially kwa msanii ambaye ameshazoea kiki, Tanzania inaendeshwa sana na wasanii wengi ambao wanapenda kiki. Angeniambia hii video bwana, hii video kama milioni, bajeti yake kama milioni 50 hivi. ALLY_NIPISHE naga hizo. Hii imekaa vipi?
Haijafika hata milioni 50. Kawaida tu.
Kawaida.
Ni kawaida tu, sinaga uwezo wa milioni 50 mimi nautoa wapi? Sema tu ni kawaida na kujipanga kila kitu, kujipanga tu.
Sawa sawa.
Director kukaa naye vizuri. Ukikaa vizuri na watu, kila kitu kitaenda vizuri. Ila kujifanyaga mtu wa kujivimbisha, kwa sababu ningesema milioni 50 ndio na director sasa hapo anataka kuisha unifanyia video ya 5, alafu ananiambia baba ile milioni 50 hii naikaga na madude yote, nataka 100, naitoa wapi? Ni la kawaida tu, tulipatana na tukakaa chini tufanye hiki na hiki, tukapambana.
Mkapambana. Na director ni Mbongo ama ni wa nje? Lakini pia nimeona uwezo wake hapa, namna ambavyo amechezesha kamera, mazingira, lakini na uwezo. Ni mtu wa mbele ama pia ni Mbongo?
Mbongo tu.
Mshikaji tu.
Mbongo anaitwa Ligo, Mbongo ana njaa huyo. Sio mtu mzuri. Sasa umeona video?
Hey, bwana.
Tunakwambia sometimes ukijishusha na ukikubali kuongea na watu. Mimi mara ya kwanza kabisa mimi wakati narudi kwa sababu nilisafiri kidogo sijaenda, lakini nilikuwepo Tanga.
Yeah.
Nikapigiwa simu kwa sababu mimi ni mtu wa Tanga, unajua?
Yeah, okay.
Ndio maana mimi fundi.
Mapenzi alipozaliwa. Ndio maana watoto wengi.
Niko vizuri. Watoto sina watoto wengi bwana. Nilipopigiwa simu nakutana na director nikasema Nikamwambia unajua ninachokitaka? Akaniambia nitafanya unachokitaka.
Lino kubali.
Ligo. Na kweli mpaka natumiwa mimi teaser sijaamini. Unajua mimi nikifanya kitu sipendi kukiona wala kukisikiliza hata audio.
Ukishafanya umefanya.
Nimeondoka. Kwa hiyo huyo mwanangu kesi sasa meneja yangu ndio yeye anafuatilia kila kitu. Bwana ngoma kali. Yeye ndio alikuwa ananisumbua. Bwana video kali.
Video imetulia.
Nikaenda kwake nikamwambia usije kwanza kwangu, nakuja kwako. Nimeenda kwake nikaiangalia nikashindwa kuamini.
Kama ni mimi ambaye nimeshutiwa hivi.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Nakubali.
Mbongo tu Ligo anaitwa.
Mwana HAS_BILLION bwana, inabidi tuwe makini sana na madirekta wetu. Kuna watu ambao wana uwezo mkubwa, nimeiona kwa Rigo hapa amefanya kitu kizuri. Sasa hivi ALLY_NIPISHE amerudi kwenye game upya, yani tukiachana na ile historia na mambo mengine, umekuja kwenye engo ambayo ina ushindani. Umejipanga vipi?
Kwa sababu kwanza lazima ujue kuna mtu anaitwa Barnabas, huyo ni Barnaba tu.
Barnaba.
Kuna mtu anaitwa Amini, huyo ni Amini tu. Kuna mtu anaitwa Malomboso, huyo ni Malomboso tu.
Yeah.
Kwa mtu anaitwa ALLY_NIPISHE, huyo ni ALLY_NIPISHE tu.
Hawafanani.
Nimemaliza.
Bwana, nadhani nimetambua namna ambavyo ametujibu kisomi. Jibu umebukua nini? Mbona majibu yako tofauti na wenzao?
Amna, unajua maneno mengi hayajengi. Maneno mengi hayajengi. Alafu mashabiki zetu hawapendagi maneno mengi, wataka waone kazi. Kwa hiyo kusema nimejipanga hapa hivi, huyu ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu ni huyu.
Tofauti.
Basi inatosha.
Nakubali. Na changamoto ambayo umekutana nayo kipindi cha miaka mitatu minne iliyopita za kimziki na changamoto mpya ambazo sasa hivi watu wanakumbana nazo, unahisi wale wanaolalamika kwamba mziki sasa hivi ni mgumu kuliko kipindi cha nyuma, unaweza kuambia jambo gani? Kwa sababu you are legend, tumeona kazi zako nyingi za nyuma zilikuwa zinapendwa na kina Lina, lakini pia na wengine ambao ni maarufu na kazi zilitazamwa sana. Sasa hivi umekuja, mziki ni mzuri, watu wanatazama, kuna wengine wanalalamika na kusema mziki ni mgumu, wakati ni mgumu, hakuna hata pesa. Changamoto za sasa hivi na za kipindi hicho, unaweza ukazioanisha vipi?
Yaani changamoto za zamani za sasa hivi. Changamoto zilikuwepo tangia zamani. Unajua maisha ndio yako hivi hivi tu yalivyo. Hata mabibi zetu huko nyuma walikuwa pia ni wasichana. Yaani hizo klabu zilikuwepo tangia miaka hiyo. Kwa hiyo unaposikia shida zilikuwepo tangia dunia inaumbwa, matatizo yalikuwepo tangia dunia inaumbwa. Changamoto hata mimi kipindi kile tupo pale House of Talent, tulikuwa pia tuna changamoto nyingi mbaya, nyingine nzuri, nyingine mbaya. Kwa sababu watu wengi kuwauliza ALLY_NIPISHE alikuwepo THT miaka mingapi, wengi hawataweza kukujibu.
Yes.
Ila mimi THT nimeingia 2007.
Eh bwana.
Nimetoka 2013.
Yaani umeweza kudumu kwa zaidi ya miaka 5 huko pale.
Yeah.
Ndani ya miaka 5 ile, kumbuka kuna changamoto, nataka kutoka, nataka kufanikiwa, nikifika Tanga naulizwa wewe uko pale mbona wenzako wanatoka? Unajua kuna washikaji waliosoma nao wale wanapasua sio hivi na hivi.
Kana Barnaba wanasepa.
Kwa hiyo changamoto zilikuwepo tangia hata ukina Juma Nature, kuna kaka zetu ukiwauliza watakwambia changamoto zilikuwepo. Sema ukisemaga sasa hivi kuna mziki umebadilika kutokana na mazingira yalivyo, teknolojia.
Yes.
Kipindi kile kulikuwa mnaga sijui ni YouTube, kulikuwa hamna vitu vingi, ilikuwa hamna.
Hata Instagram sikuwa na.
Instagram alikuwa sasa ukisemaga kwamba mziki sasa hivi umekuwa mgumu, hapana. Inaweza kawa ndio umekuwa rahisi kuliko mara ya kwanza. Kwa sababu zamani ukimzungumza Juma Nature alikuwa anakuambia yeye anaenda kurekodi tape. Akitoka kurekodi tape anaipeleka ukifika radio station mpaka uwe na albamu ndio nyimbo yako inapigwa, kwa sababu watu wanategemea albamu ije.
Yeah, sure.
Sasa hivi wakatoaga tu single moja ikaenda.
Watu wanapiga EP.
Tusipende kulalamika. Tusipende kulalamika. Kwa sababu tukilalamika sana haitusaidii. Tufanye kazi, tumuombe Mungu, tumshiriki. Yaani kila kitu tumwekeni Mungu mbele. Ukimweka Mungu mbele basi. Lakini changamoto zilikuwepo tangia miaka hiyo, kaka zetu kina Juma Nature, kina Kiuchifu, kikaa nao watakwambia bwana, mimi nilihangaika kutoka huku nikafanya hivi, kwa ngoma yangu nimepeleka hapa, nikakutana kipindi hicho na DJ nani si nani, ngoma kwa ipigwi, nikaenda ndio hivyo. Kwa hiyo sisi tukaze tu. Yaani kukaza.
Nimekubali sana ulivyoniambia, like mziki wa kwako ni wa kwako, hatuwezi kufananisha na mwanamuziki mwingine. Juzi kati hivi tumesikia my big brother kabisa ambaye alikuwa anafanya exclusive interview, lakini baadaye akaja akaomba msamaha. Anamzungumzia Q Chief, my big block kabisa. Alikuwa anasema changamoto za kimziki za zamani na sasa hivi of course hazina utofauti kivile, maisha ni yale yale, lakini ugumu wa kizazi kipya na kizazi chenu, we ni mdogo lakini ni mkubwa kwa experience ya mziki. Sasa hivi wanamziki wanaokuja wanakuja na tempo na mapigo mengine tofauti na mziki ambao tumezoea kuusikia. Mziki wa ALLY_NIPISHE na Mwasiti ni tofauti na mziki wa Harmonize na Diamond. Kwa sasa hivi unawezaje kutwist kutoka kwenye ule mziki na kuja kwenye kizazi hiki, kwa sababu kuna utofauti pia?
Yes, umeona sasa swali lako lile linalorudia tena. Diamond Diamond, ALIKIBA ALIKIBA, Harmonize Harmonize, Kiuchifu Kiuchifu, ALLY_NIPISHE ALLY_NIPISHE. Kwa hiyo tunafanya sisi kama sisi, lakini kuna ushauri kuambiwa na watu. Mimi naweza kubadilika hata kuimba sasa hivi mdomange. Mimi nataka hela mzee. Nikiambia imba mdomange kwenye soko mimi naweza. Kama siwezi nitamtafuta mtu ataniweka kwenye njia. Lele nitaondoka. Lakini kwa sababu sasa hivi kuna target yangu nimeitarget, mwambie kwanza.
Yeah. Mbio watu waelewe kwanza.
Mwambie afu watajua.
Watajua next move.
Kwa sababu mimi naitwaga Kiraka, alikuwa tangia THT, mimi ni Kiraka. Hii jina la Nipishe lijapatikana hivi hivi. Mimi babangu sio Nipishe wala babu yangu. Mimi kazi genius kwenye mziki. Siujui mziki ila ni fundi wa kukremu haraka, kujifunza haraka na kufanya. Mimi ni fundi.
Ni kuna kitu ambacho umetudokeza hapa ambacho hatujakizoea. Ukinitajia Barnaba najua ni Barnaba fulani. Ukinitajia Ali najua ni Ali wa mtoto wa Nipishe. Sasa umeniambia ni kitu ambacho ni tofauti kabisa. Hebu kidogo tu dokeze hapo.
Mimi babangu anaitwa Mzee Ali, mimi naitwa Ali Ali.
Ali Ali. Na ALLY_NIPISHE.
Na Nipishe ni tulipata darasani kipindi hicho tunasoma. Unajua mimi nilikuwa nina njaa. Mimi nikiwa na shida na kitu naweza nikakupigiaga hata pasi ili ningipate. Kwako kila siku nakuja kukufagilia. Kwa hiyo wakati niko darasani kipindi kile kina Mangustino, marehemu Mtahaba, Bosi Ruge, tulikuwa tukiambia fanya kitu hiki. Yaani ukikosea tu mimi nikija nakifanya. Kwa sababu nataka kutoka.
Yeah.
Natoka Tanga na kuja hapa, sina pa kulala, sina pa kwenda, sina pa kufanya popote. Kwa hiyo maisha yao nimeyaishi, ndio maana hiyo Nipishe ikapatikana kwenye kuhaso na kufanya kazi kwa bidii. Kwa hiyo akiambia kitu fanya, kama kuna nyimbo isha kutokaga zamani inaitwa Upendo wa Dhati. Siku hivyo ilikuwa na siku darasa la ngapi? Sijui. Kwa hiyo hivyo, kwa nilipiga ile pale verse nyimbo nzima kwa wakati.
Kubali brother.
Hapa naongea kina Barnaba kama wananisikia mashahidi, Mangustino shahidi. Kwa jina la Ali hilo Nipishe nilipewa na Mangustino, mwalimu wetu ambaye alitufunza sisi wasemaga ufunguo wa uimbaji au ufunguo wa mziki. Yeah.
Mbona Mwanazbiri, nadhani umesikia vizuri kabisa kile ambacho ALLY_NIPISHE amekizungumza. Anakuja na nyimbo ambazo kwa sisi tungeziita EP kama angezimwaga pamoja, lakini anakuambia ataachia moja baada ya nyingine. ALLY_NIPISHE, umetoka nje ya mipaka ya Tanzania. Tunafahamu teknolojia kule ni kubwa, mazingira, mentality za watu, wanamuziki na vitu vingine. Kitu gani ambacho unaweza kutuambia kinatutofautisha sana wanamuziki wa Kitanzania na wanamuziki wa huku ulipokuwa Kwa kutazama mitazamo yao?
Kiukweli sijawahi kuwafuatilia kiukaribu huko nyumbani. Unajua sasa nikitaka kwenda kwa mtu msanii yote nikimpigia simu atanialika kwake. Studio za kule ukionaga mimi nimeenda, unajua ni studio za mshikaji wangu kutoka labda Kenya ananijua, labda akatoka studio Zanzibar na kistudio nyumbani kwake nitaenda. Lakini kama huku uende kama saizi kwa Imaze Boy huwezi. Au uende kwamba kwa producer yote mkubwa hapa kwa T huwezi, kwa sababu wana mipaka yao. Yaani tofauti na huku. Kwa sababu wenzetu kwa wana usisi, yani wana usisi, yani ule udikteta bado upo mimi. Kwa hiyo nasema Tanzania ni kuzuri kuliko hata huko nje kwa muziki ya. Huko ni umbea umbea tu, yani fitina fitina za kijingajinga, lakini kwenye upendo hivi na kufanya kazi au sisi tuko sawa. Mimi na saizi hapa umuite sijui nani hapa. Si umeona nani, kuna watu wanafanya mama collab na watu wa nje na watu wa nje wanakimbiza. Tuko vizuri. Kwa hiyo kule tu ni usisi ule kwamba, na sio rahisi, it's not easy kwamba eti umeenda kurekodi studio kubwa. Kama kuna mtu kule karekodi labda kwa Dre anakaa Yombo au anakaa Sinza, tuletee nyimbo yake. Lakini kule wapo watu waliorekodi huko kwa P Funk, waliorekodi kwa Master J, waliorekodi huko, watu kule wapo.
Yaani kwa kifupi ni kwamba Tanzania panaingilika kuliko kwao.
Fresh kabisa. Na wapo kaka zetu wa huko na kina P Funk kina nani wanatusupport. Mimi sasa hivi nitaka kwenda kwa P Funk nitamwambia brother bwana mimi nakuja, ataniambia njoo, atasikiliza atafanya. Kule sijui labda awe Chris Brown. Wasanii ni wengi unajua hata kwa nje. Wa underground tena sisi huko unajua tuko wachache kuliko kule. Yaani ma underground wamekuwa ni wengi, lakini sasa muulize umerekodi studio gani? Ana mshikaji wake ana laptop nyumbani, wamefanya.
Wamefanya.
Ndio hivyo. Tanzania nyumbani niache nyingine.
Nimekubali na ningetamani kufahamu kitu kimoja ALLY, kutoka kwenye experience ya muziki yako na vitu vingine ambavyo umekuwa ukifanya personally kama mwanamuziki. Wanamuziki wana tabia ya kukaa kwenye muziki bila kujihusisha na mambo mengine. Umeniambia kuna mambo mengi ambayo unafanya nje ya muziki, na ukiangalia sasa hivi kidogo tiristi mmeanza kuja, anapiga muziki ana biashara yake, anapiga muziki ana biashara yake. Kuna baadhi ya watu wanaogopa kufanya mambo zaidi ya muziki. Kwako imekaa vipi na biashara ambazo unazifanya, experience ya muziki na kule, je, haikulii muda sana na masuala ya muziki?
Kwanza cha kwanza kabisa hilo ndio swali kwa lisubiri sasa katika maswali yote. Yaani hapa siongei kama najua, naongea kama ushauri. Wenzetu waliofanikiwa Ulaya wote, wala wasanii wakubwa Ulaya wote wana biashara. Yaani mtu anafanya muziki akiwa na biashara. Ukimzungumzia kama Puff Daddy anaongoza sio ana nini sasa hivi. Lakini alikuwa na sehemu yake ya maua, perfume, sijui spray, vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunatakiwa pia tujifunze hivyo. Kama sasa hivi naona huyu ana hiki, na kuna wengine na makosta, wengine na maduka, wengine wanalima kama kaka yangu Mrisho Mpoto ana bonge la shamba. Kwa hiyo mimi mwenyewe unavyoona nina kitu changu.
Ah, noma sana.
Kwa hiyo unajua mimi na mtoto, sio mtoto watoto juu.
Mtu wa Tanga nakubali brother.
Kwa mimi watoto wangu wote sitakage hata siku moja je ni dawa nikute hivi hivi. Ndio maana kutaga sometimes napiga huku napiga huku, lakini mziki wala umbani mtu kufanya kitu kingine. Hasa mimi kama nalimisha, mimi nashika jembe. Sina tuma hela watu wanalima.
Teknolojia kubwa sana.
Sio lazima mimi nilime, lakini unaweza kusema mimi nalima huku nafanya mziki. Lakini sio ndo kama unashika jembe. Mimi labda nina duka, labda nafanya biashara fulani. Sio lazima ukakae dukani, wapo watu utawaajiri watakuwepo. Kwa hiyo ndo hicho ni kitu muhimu. Sasa hivi nimeona yani wengi wasanii wa Bongo tumeendelea sasa hivi, hamna mshamba. Tupo hivyo bwana.
Nakubali sana. So mwana Zibio, nadhani hilo swali ni moja kati ya maswali ambayo ALLY_NIPISHE ameweka fresh. ALLY_NIPISHE, tunarudi kwenye mziki wetu, kujibrandi na vitu vingine. Familia yako umeniambia ni familia ambayo kidogo aswara tano na mambo mengine. Changamoto ambazo unazipitia kutoka kwenye familia na mziki inaweza kawa ndo sababu ambayo ilikufanya ukae kimya kidogo.
Zamani sio sasa hivi. Yaani mimi zamani wakati nimetoka Tanga, unajua mimi nimetoka mwenyewe Tanga nimekuja Dar es Salaam, THT nimeitafuta. Yaani mimi nimetoka kule nimepanda Fuso likaishia mpaka Ubungo. Nikalala Ubungo, kipindi kile Ubungo sio hii sasa hivi. Kwa hiyo kipindi kile baba yangu alikuwa mimi nimetoka niko shule madrasa. Shule madrasa. Shule madrasa. Kwa hiyo mzee wangu wakati hapo baba yangu ni mtu mkubwa ujue, sitaki kumtaja hapa. Mtu mkubwa mambo ya dini haya. Kwa hiyo kuna nyimbo moja nilitoa zamani, Tanzania go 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 ya Taifa Stars. Kipindi hicho sisi ulikuwa darasa ngapi?
Yaani hiyo nyimbo baba akaja akaiona, akanitumia message. Alikuwa namba yangu ana, akaitafuta THT na yeye. Akaambia mtoto wako hivi na hivi, subhanallah. Mtoto wako ameharibika. Umemwona? Anaimba miziki ya shetani. Baba akaja akamfuata mpaka marehemu Ruge, akamwambia namtaka mwanangu. Sasa kipindi hicho mimi ndo kichwa sasa kwa Ruge. Ruge hawezi kuniacha. Baba akawekwa, akapigwa somo, akapigwa somo, akapigwa somo. Taifa Stars kuna kile kipindi alikuwa si rais nani alikuwa. Aliipenda ile nyimbo, tukaingia naye mkataba, tukapewa hela. Mimi nikapewa kama milioni hizi kwa mara ya kwanza kwa kipindi kile.
Kwa kipindi hicho. Na ilikuwa ni kipindi kirefu ambacho hatuwezi kuipa thamani ya sasa hivi.
Nilikuwa ni hela. Wewe mimi naenda Tanga kabisa pale, yani sio kila mtu anamwona Tanga hana hela kama mimi. Sasa milioni 3 kimchezo. Wewe unajua milioni 3 vizuri. Ha, elfu kumi kumi.
Wanasubiri ALLY_NIPISHE. Atatokelea kisambaa hapa.
Nimefika mpaka pale namkuta baba katoka kuswali. Kakaa nje nikasema huyu nampataje huyu mzee?
Kampimia kidogo.
Nikasema hapa huyu aje, na uhakika babangu tangia kuzaliwa aje kukamata hii hela. Yaani mimi nina uhakika. Sasa baba zetu wa Kiswahili tunaishi nao tunajua.
Tunaelewa, yeah.
Kama angalia kavaa kanzu yake ameshika msahafu anasoma. Nikaingia ndani moja kwa moja. Alinipiga marufuku kabisa nisikanyage nyumbani. Lakini si mama, si unajua mama, mwache mtoto eh.
Ya mama ni mama.
Kaingia ndani pale. Sasa hapa silali nyumbani leo, sijui nitafute ka hoteli chochote. Nikampiga mama 200,000 kwanza. Pup. Baba akaziona. Alafu nikamwambia baba kwa heri bwana. Alafu wakati narudisha zile nyingine namuonyesha kabisa nazirudisha hizi. Mama nishampa zake.
Kwani za mzee hizo.
Sasa zako kwa sababu upendi muziki, mimi zinaondoka nazo. Nasikia wewe unaenda kajua tayari hela hii. Hela kitu kingine. Mzee nikamtia 300,000 akanambia basi fanya muziki lakini usifanye vitu vya ajabu. Nikamwambia baba sifanye kitu cha ajabu. Nikamwambia kibaba hela ninayokupaga ni ya muziki. Ananiambia haina shida kama umeipata kwa njia halali si umetumia mwenyewe nguvu zako bwana. Akasema tayari. Kwa hiyo ndio changamoto hizo. Lakini baba yangu sasa hivi ananiombea dua. Mpaka nimekuwa ALLY_NIPISHE, ujue is not easy. Ningekuwa na kinyongo nisingefika. Kwa mimi kila nikitaka kutoa nyimbo lazima kwanza nikakae naye nipige naye story, nimnunulie hiki, acheke na achia ngoma. Hata yeye mwenyewe anajua. Na hapo alipo anafuatilia, anaona, ananipigia simu, hongera, pambana. Yeah.
Mbona sasa hivi ALLY_NIPISHE, nadhani jina ambalo unalo ni kwa sababu ya baraka pia za uzazi. By the way, hongera sana kwa hiyo. Leo ni siku ya wanawake duniani and we know you have a mom ambaye unampenda, uliyemtandikaga 200,000. Neno lake kwanza kabla tujaendelea.
Yani mama wewe kuna kitu cha kumwambia mama yako kweli? Mama hana kitu cha kuambiwa. Yaani mama hata kama hujamwambia kitu, yani anajua kwamba yule mwanangu ananiambia. Nampenda sana sana. Yaani bila yeye, yani kuna mambo mengi nimepitia maisha yangu, yani yeye ndio alikuwa fanya, ishi, pambana, usikubali kushindwa. Mamangu asha kuniambia hata ukitaka kuoa, yani hata ukitaka siku ukitaka kuoa, tazama sana. Yaani mwanangu tazama, ndio maana mpaka leo mimi nakuta mimi yani swala yani naangalia. Yaani mwanamke mimi nikitaka kumuoa kuna vitu akivifanya namkumbuka mamangu. Mama aliniambia huwa hapa hamna kitu. Mimi nilikuwa na wanawake wazuri, unajua mimi mpaka wazungu juu. Mimi namtoka watoto wa Kiarabu.
Kwa mziki huo tena.
Mimi mtu mbaya, lakini niliwacha kwa sababu tabia. Unajua mimi kuna tabia fulani siwezi kuishi na mwanamke akiwa na hizo tabia. Unajua mimi sipendagi kuumizwa kichwa. Alafu sipendi kumuuzi mtu. Kwa hiyo mimi sipendi pia kumuuzi mtu. Alafu mimi nikiwa na mahusiano napenda kuwa huyu mwanamke wangu awe kama rafiki. Tusitengezeane ule umume. Yaani ule umume ule na uuke, ule siutaki. Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza kutoka kwa mama yangu. Hadi kwenye maisha ya kawaida marafiki nini, mama yangu mimi ndo ananifunza. Kwa hiyo sina cha kuongeza ile kumwambia mama, da nakupenda sana. Lakini sio mama tu. Mama wote, mwanamke yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amjalia kufika miaka 28, 25 kwenda huko.
Wanawake wote.
Mimi nawapenda wote. Kwa sababu na mimi mwenyewe nina mtoto wangu wa kwanza anaitwa Feti, ni wa kike. Kwa hiyo nawapenda wanawake. Mtu akimuumiza mwanamke mimi ananikera, akisema siwezi kuongea, ndio maana nimwambie hii nimeitoa kweli, afu yani wewe utanitafuta siku nyingine.
Bwana ametuma ujumbe kwa Feti wherever you are,
Na kuna Rahim,
ambaye ni mwanao.
niongee na wengine
Tuendelee.
na Rahim, lakini sio yani hivyo. Kuna wengine mama zao, mtu anakuambia mtoto sio wako. Sasa si ushajiwekeza, unajua nina mtoto fulani, lakini yeye mwenyewe tu anakuambia mtoto sio wako, ni wa mwanajeshi, mtoto sio fulani alikuwa hivi na sasa wale sio wangu wale.
Yaani kama mimi fresh. Feti, Rahimu, Hamisi. Kama kuna wengine nimewasahau atasamehe tu. Lakini hivyo.
Bwana, hongereni sana, naona mzee wenu anawakumbuka, mzee kijana by the way, lakini pia superstar wetu ambaye tumezoea kusikia sana mziki wake.
Mimi ni mdogo sana ujue. Unajua mimi ni mdogo sana. Sema tu sijui ni kujiheshimu, tunza. Ndio maana kwa watu wengi wanaona mimi mkubwa kwa sababu mimi hata sijazaliwa mwaka mkubwa. Sema tu nina akili, alafu marafiki zangu wanaonizunguka wengi ni watu wenye akili alafu watu wakubwa. Ndio hicho kinachonisaidia.
Kuna watu wanahisi wewe ni wa 80, wengine ni wa 90.
Hapana, sasa 80 ya hapana, siwezi kufika huko.
190 something.
Yaani mimi kwenye 90 hapo, 90 something.
Nakubali sana.
Ndio kwa baba ropoka tu. 90, 90. Ah, 90 nimepita. Rudi nyuma kidogo.
80 tu hapo.
80 na 89 hapo.
Nakubali sana. So umeona namna gani ambavyo ni mpambanaji ALLY kwenye hiyo engo. Umenitajia watoto watatu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini kuna baadhi ya watu ambao hawatamani kuweka watoto kwenye mitandao. Kuna wengine wanatamani kuweka watoto kwenye mitandao. Kwa ALLY_NIPISHE, unapoona mtoto labda wa msanii fulani hivi anaongelewa sana kwenye mitandao ya kijamii, huwa inakupa picha gani kwa watoto wako? Unatamani kuweka huko ama kwa upande wako sio sehemu ya maisha yako?
Hao ni maisha yao sasa. Yaani mtoto akiwa na miaka mingapi anaongelewa, akiwa na akili au mtoto akiwa mdogo? Nakuuliza wewe. Yaani wewe nakuuliza wewe sasa, unaoniuliza hilo swali. Huyo mtoto anaongelewa hivyo akiwa na mdogo au akiwa akishajielewa?
Ni tokea utotoni. Huenda hata maneno ya kutaja baba mama hayafahamu sana, lakini wao tayari wameshaweka mitandaoni. Kwa upande wa mrembo wangu kabisa yule Feti ambaye atakutana na mtoto wangu wa kiume na yule vipi?
Ah, si. Unajua mimi mtoto wangu nilivyomzaa, mimi kuna vitu sitaki avifanye. Kuna vingine yani kama yuko kwenye mitandao, mimi nishamweka sana. Kuna ile ku show love, unajua mtoto uko naye karibu na umepiga naye picha, umekaa tu unataka kuposti picha, unamposti, si mtoto wako. Lakini je, unamposti kwa sema kwa miniaba gani? Kuna ile mtoto kapostiwa na mtu kafanya kitu kibaya, ile ndio mbaya. Mimi sidhani kama mtu kumposti mtoto wake ni vibaya. Happy birthday mtoto wangu, anakupenda mwanangu, ize. Lakini mtoto sasa amefanya kitu kibaya, kapostiwa vibaya au anaongelewa vibaya. Hiyo sasa nahisi pia sio kazi ya baba au ya mama, ni mtoto mwenyewe kutia mibakora, miguu ya roho basi. Yeah.
Nakubali sana ALLY_NIPISHE. By the way, umeongea mambo mengi sana kuhusiana na maisha yako halisi, familia na vitu vingine. Nimependa sana swala la uchumi na swala la management. Management ambayo unayo, kwa sababu watu wanaamini sasa hivi management ndio kila kitu. Tunaona wasanii wakubwa nje na ndani ya nchi pia wanasimama kwa sababu ya management. Kwa upande wa mikakati ya management yako sasa hivi, unahisi itakidhi viwango vile ambavyo unahitaji kuvifikia miaka 25 ijayo?
Unajua mimi ni mfanyabiashara na management yangu nayo ni wafanyabiashara. Kwa hiyo kuna mambo ya kiofisi. Mimi sidhani sio kitu kizuri kukiongelea management yako ya kesho yake kwenye interview. Sababu kuna mipango ambayo ni ya ndani na kuna mipango ya nje. Mipango ya nje nitaongea kama tutaachia nyimbo tarehe fulani kwa niaba ya management yangu imeniruhusu. Lakini siwezi kusema mipango yetu ni hii, kufanya hiki, kufanya hiki. Hiyo ni mipango ya ndani. Kwa hiyo kama mtapata nafasi ya kuja kukutana na meneja wangu au na bosi na watu wanaonizungukaga, wataongea wao mipango yao, lakini mimi siwezi kuizungumza kwa sababu mimi najijua nilivyo na wao wanajua. Yaani mimi tunajuana hivi kwamba huyu tukifanya hivi na mimi najua ukifanya hivi tunaondoka, au tukifanya hivi tunaenda sawa. Kwa hiyo ni watu wangu. Ndio maana kwamba ukipata wao utauliza bwana ALLY_NIPISHE aliongea moja mbili tatu, lakini je, nyinyi mpoje? Kwa hiyo ni mambo ya ndani ya ofisi, siwezi kuyazungumza hapa.
Nakubali sana. By the way, kitu gani ambacho unaweza labda ukakisukuma kwa ajili ya watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kama ujumbe mahususi kwa ajili ya mapokezi mapya ya ALLY_NIPISHE?
Mimi napenda sana nini? Upendo, amani, upendo. Yaani tushirikiane. Najua kwa swala la kushirikiana wa Tanzania ni gumu, lakini tujitahidi. Jingine leo ni siku ya mama duniani, si ndio? Hebu tuwatembelee basi wazazi wetu, hata kama wamekufa tulete makaburini tu. Ni mila zetu na desturi za Mwafrika hizo. Mtu kama kafariki, mamangu yuko kaburini, nenda. Kwa sisi Waislamu tunasema tunatia ubani. Tuwatilieni hata ubani nao wafurahi. Kama wapo tuwatembeleeni leo. Kwa mama zetu sio lazima tuwe na hela ujue. Sasa unaweza kutoka hapa na usta wangu. Mimi natoka hapa na usta wangu hakuna muomba mama nauli, watu hawajui. Mama nakuja lakini sina kitu. Njoo.
Nangefa pale hali hali kafika na gari nayo, lakini nauli natumia kwa mama anipe. Kwa ni mama zetu tuwe nao karibu, hata kama hawapo wako mbali, yani tuwe nao karibu kwa siku ya leo, tuwe na utulivu. Kama unakula mambo yako kula kwa ustaarabu, usimkomoe mama yako baada ya siku yake aje akutoe tena jela. Maana sasa hivi kuleta fu umempiga mtu chupa utaenda. Leo tutulie. Na kama mama una nini, bata mke wako ndani, unaruhusiwa, si maana si ana mama yake mtoto wako. Ishi naye fresh. Sisi mabachela tutakuwepo wenyewe, tutafanya fanya, tupo studio tu tunarekodi mangoma. Yeah, lakini yote na yote, kwanza nawashukuru mashabiki wangu sana. Kiukweli, naomba nimalizie hapo.
Mwana HAS_BILLION, nina uhakika kwa asilimia zaidi ya 100 umetazama kila ambacho ALLY_NIPISHE amekizungumza. Of course, kama sehemu mojawapo ya marejendala ambao wanaofahamu muziki since day one, namfahamu miaka 6 hivi iliyopita, enza Barnaba na enza wanamuziki wengine wakubwa zaidi, na uhakika kuna mambo mengi makubwa ambayo umejifunza. Wanamuziki sasa hivi wanategemea kiki sana. Leo nimepata nafasi ya kuweza kuona kazi ambayo ameifanya mwanamuziki mwingine anayetegemea kiki, najua kuna mengi sana umeweza kujifunza. So unaweza kuniambia kwa njia ya comment ni wimbo gani ambao unaupenda sana kutoka kwa ALLY_NIPISHE, then mimi nitahakikisha kwamba comment yako nimeiona na utaona na reply kwa kile ambacho utakuwa umekiongea. So stay tuned.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.